Mmeona kwamba huu ni muda mwafaka wa kufanya tafakari ya kina namna bora ambavyo tunaweza tukafanya biashara ya utalii baada ya hali ya biashara ya utalii kurudi katika hali ya kawaida janga hili litakapotulia. Kwa hiyo niwaombe kwa dhati kabisa kwamba tutumie warsha hii kujitafakari na kuja na mikakati bora ya namna ya kuingia kwenye ushindani wa biashara ya utalii hali ya biashara itakapoimarika. Nina imani kabisa kwamba warsha hii ambayo lengo lake ni kupokea na kujadili matokeo ya utafiti wa utalii endelevu au kwa Kiingereza sustainable tourism kwenye nchi yetu ni moja ya fursa ya kipekee kufanya reflection ya fursa za mwenendo wa utalii kwenye nchi yetu na namna ya kuongeza ubunifu ili kuifanya Tanzania kuwa mfano wa kuigwa na nchi nyingine. Najua wengi mmefanya kazi kubwa kuibua vyanzo vipya vya utalii, kuvitangaza, kuvutia wageni, lakini fursa ni nyingi kuliko jinsi ambavyo tumeanza kuzitumia hadi wakati huu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba warsha ya leo itawasaidia kupanua mawazo zaidi na kuendelea kuibua fursa mpya ambazo bado hazijaweza kuibuliwa. Napenda kuchukua nafasi hii pia kumpongeza sana Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa William Anangisye, mratibu wa mradi wa utafiti Profesa Wineaster Anderson, watafiti na watoa mada wote wa siku ya leo, pamoja na wadhamini wa tafiti hizi ambao ni serikali ya Sweden kupitia shirika lake la maendeleo la SIDA. Nina imani kwamba warsha hii inafungua ukurasa mpya wa kutumia matokeo ya tafiti za utalii endelevu kwenye kuboresha mifumo ya uendeshaji wa biashara ya utalii. Napenda kuwahakikishia kwamba wizara inawaunga mkono kwa 100% na tungependa kuona tafiti hizi zinakuwa endelevu. Najua zimefanyika kwa muda mrefu. Kama ambavyo imeelezwa, zimefanyika kwa zaidi ya miaka karibu 40 na bado kuna mpango wa kuendelea na tafiti hizi. Lakini tungependa pia kuona kwamba jinsi tunavyoendelea na miradi hii, tungependa pia kuona walengwa hasa ambao ni wafanyabiashara ya utalii na wenyewe wanakuwa washiriki kikamilifu katika kunufaika na tafiti hizi, sio tu kwa kupata matokeo, lakini kujengewa uwezo. Kama ambavyo imeelezwa, miradi iliyotangulia imetoa mafunzo katika ngazi za shahada ya uzamivu, uzamili na digrii ya kwanza. Lakini tukiri pia kwamba wafanyabiashara wetu wengi bado wana changamoto ya kuwa wabunifu katika kufanya biashara zao. Bado wana changamoto ya kuwa na mikakati sahihi ya kutangaza utalii. Kwa hiyo tutumie platform hii ikiwezekana kufikiria namna bora jinsi ambavyo tunaweza tukatumia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa wataalam ambao watasaidia kumenta wafanyabiashara wetu ili wawe wabunifu zaidi katika ngazi ya mfanyabiashara mmoja mmoja na kuweza kuleta tija katika biashara zao. Ni ukweli usiopingika kwamba kama zingefanyika tafiti za kuangalia jinsi wenzetu majirani wanavyokuwa aggressive kwenye kufanya biashara ya utalii na wafanyabiashara wa Tanzania, utaona kuna tofauti kubwa. Sasa lazima tujiulize tofauti hiyo inasababishwa na nini? Na gaps ziko wapi? Ni kitu gani tunakosa sisi wafanyabiashara wa Tanzania ambacho wenzetu majirani wanatuzidi? Kwa hiyo ningependa Kuileta hii kama changamoto kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikiwezekana ifanye tathmini ya skills au knowledge gaps zilizoko kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara wetu, alafu itafutwe namna bora ya kuwajengea uwezo ili na sisi kama nchi tuwe na sekta binafsi ambayo ni imara kushindana kwenye soko la utalii duniani. Kwa hiyo yale mafunzo tunayotoa katika ngazi ya masters, PhD na first degree, tuwe na programs fupi fupi kwa wafanyabiashara wetu kama sehemu ya mwendelezo wa program hizi.
Mgeni rasmi, mradi wa utafiti katika utalii endelevu na ubunifu nchini unaofadhiliwa na serikali ya Sweden kupitia shirika lake la maendeleo la SIDA ni mojawapo ya miradi ya research iliyoko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lengo kuu la mradi huu ni kujenga uwezo wa vijana katika kufanya tafiti na kusambaza maarifa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinashirikiana na Chuo Kikuu cha Gothenburg nchini Sweden katika mradi huu. Katika kutoa mafunzo, kuandaa makongamano ya kimataifa, uandishi wa vitabu na majarida mbalimbali ni baadhi tu ya shughuli za mradi. Mradi pia umefanikisha mitaala ya shahada za awali, umahiri na uzamivu. Kwa Kiingereza wanasema bachelor, masters na PhD kwenye utalii. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sasa hivi unaweza ukapata hizi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ajili ya huu mradi. Hakika hili ni jambo la kujivunia, tunawakaribisha wadau. Hii ni habari njema. Kwa sasa inawezekana kuja kusoma chuo kikuu kuanzia degree yako ya awali mpaka PhD kwenye utalii. Niseme katika awamu ya kwanza ya mradi iliyoanza 2009 mpaka 15, 2015 na awamu ya pili iliyoanza 2015 mpaka mwaka jana 2020, wahitimu wapatao 8 walifadhiliwa katika ngazi ya PhD. Hawa wamefanya utafiti katika maeneo mbalimbali ya utalii endelevu na ubunifu. Leo mtawasikia live. Kwa miaka 4 na 3 wamefanya hizo tafiti ambazo tunadhani ni muhimu sana watalii na wadau wa utalii wakiwasikiliza, wakashare maarifa yao. Nina uhakika kati yenu mlikutana nao wakati wanakusanya data. Kwa hiyo leo ni siku nzuri sana ya kuwasikiliza, lakini vile vile ku exchange ideas, kujadiliana. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nikirudi tena kwenye mada ya warsha ya leo, utalii endelevu ni utalii unaojali maslahi ya kizazi cha leo bila kuhatarisha maslahi ya vizazi vijavyo. Kupitia utafiti tunategemea kutoa mapendekezo kwenye sera na mipango ya utalii endelevu kwa lengo la kujenga uwezo wa kisekta kwa ujumla.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.